Milipuko imetikisa mji mkuu wa Sudani, Khartoum, wakati mapigano kati ya jeshi na vikosi vya kijeshi vinavyoongozwa na majenerali wapinzani yakiendelea kwa siku 3, huku idadi ya waliouawa ikiongezeka hadi karibu 100. Ghasia hizo zilizuka Jumamosi baada ya wiki kadhaa za vita vya kuwania madaraka kati ya majenerali wawili walionyakua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka 2021, mkuu wa jeshi la Sudani Abdel Fattah al-Burhan na makamu wake Mohamed Hamdan Daglo ambaye anaongoza kikao chenye nguvu cha kijeshi cha Rapid Support Force RSF. Mzozo huo mkubwa ambao umeshuhudia mashambulizi ya anga, vifaru mitaani, milio ya risasi katika vitongoji vyenye watu wengi huko Khartoum na miji mingine kote Sudani imesababisha matakwa ya kimataifa ya kusitishwa kwa mapigano mara moja. Kamati Kuu ya Madaktari wa Sudani, shirika tofauti linalounga mkono demokrasia, liliripoti vifo vingi kati ya vikosi vya usalama na wengine 942 kujeruhiwa tangu Jumamosi, wakiwemo raia na wanajeshi. Shirika la Afya Ulimwenguni lilionya kwamba kati ya hospitali 9 za Khartoum zinazopokea raia waliojeruhiwa zimeishiwa damu. Ghasia hizo zimewalazimu raia wa Sudani waliojawa na hofu kukimbilia majumbani mwao kwa hofu ya kutokea mzozo wa muda mrefu ambao unaweza kuitumbukiza nchi hiyo katika machafuko makubwa zaidi na hivyo kuondoa matumaini ya kurejea katika utawala wa kiraia. RSF iliundwa chini ya rais wa zamani wa kiimla Omar al-Bashir mwaka 2013 akitokea wanamgambo wa Janjaweed ambao serikali yake iliwachia dhidi ya makabila madogo madogo ya Waarabu huko Darfur mwongo mmoja kabla, ikitoa shutuma za uhalifu wa kivita. Mapigano hayo yalianza baada ya kutoelewana vikali kati ya Burhani na Daglo kuhusu mpango wa kuunganishwa kwa RSF katika jeshi la kawaida, sharti muhimu la makubaliano ya mwisho lenye lengo la kumaliza mgogoro tangu mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021 waliopanga pamoja. Pande hizo mbili zinashutumu nyingine kwa kuanzisha mapigano na zote mbili zinadai mkono wa juu kwa kutangaza udhibiti wa maeneo muhimu ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege na ikulu ya rais. Hakuna hata moja ambayo inaweza kuthibitishwa kwa kujitegemea. Wafanyakazi watatu wa Umoja wa Mataifa kutoka shirika la mpango wa chakula duniani ni miongoni mwa waliouawa katika mapigano ya eneo la magharibi ya Darfur na kulazimisha kusitishwa kwa muda kwa shughuli zote katika nchi ambayo theluthi moja ya watu wanahitaji msaada. Mapema leo asubuhi, milio ya risasi na milipuko ya viziwi ilitikisa tena majengo ya kusikika katika mitaa ya Khartoum huku mapigano ya mitaani yakiendelea. Umeme umekatika katika maeneo mengi ya Khartoum na maduka machache ya mboga yaliyosalia wazi yanaonya kuwa yatadumu kwa siku chache tu ikiwa hakuna vifaa vinavyoweza kuingia jijini. Rufaa za kusitisha mapigano zimetoka ulimwenguni kote ikiwa ni pamoja na Umoja wa Afrika, Umoja wa Nchi za Kiarabu na Jumuiya ya Afrika Mashariki IGAD. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuongezeka kwa mapigano kutaongeza zaidi hali mbaya ya kibinadamu. Licha ya miito mingi ya kusitisha mapigano, majenerali hao wawili wameonekana kutopenda mazungumzo, huku kila mmoja akimwita mwenzake mhalifu. Siku ya Jumapili alasiri, pande hizo mbili zilikubaliana na pendekezo la Umoja wa Mataifa la kufungua njia salama ili kuwaondoa waliojeruhiwa, lakini milio ya risasi haikukoma. Mapinduzi ya mwaka 2021 ya majenerali yalivuruga mpito kwa utawala wa kiraia kufuatia kuondolewa kwa Bashir mwaka 2019 na kusababisha kupunguzwa kwa misaada ya kimataifa na maandamano ya karibu ya juma yaliyokutana na ukandamizaji mbaya. Asia Gamba, Mwanzo TV.